Mimi ni Philemon Dionosia, msimamizi wa uchaguzi eneo hili la Luanda, na nasema kwamba kuna changamoto, ni vile ilivyopangwa, vile kazi tulikuwa tunafanya kwa kitaratibu ili tuweze kutoa matokeo ambayo haina makosa. Kwa hivyo hakuna changamoto tumewaipata hapa. Tumekuwa na amani, tumefanya kazi yetu polepole, hata hatujalala siku 2, maana tulikuwa tunafanya polepole tangaza result ili kila mmoja aweze kuipata vizuri. So kwa hivyo sijapata changamoto lolote.
Kwa hivyo kwa sasa tunatarajia nini? Pengine matokeo rasmi yatakuwa yanatolewa kwa muda upi hivi?
Mimi natarajia inaweza kuwa muda wa masaa 2 hivi. DRO anaweza endeleza hiyo kazi maana inahitajika Nairobi, lakini naona mambo yote iko sawa.
Kimsingi, kwa hivyo unasema kenye kimesababisha pengine matokeo kuchelewa kidogo ni kipi?
Hakuna sababu yenye kuchelewesha. Nimesema ni ratiba yenyewe vile ilivyowekwa na vile watu hata mpaka hadi asubuhi leo walikuwa na bado wanatoka usiku, walifika hapa kitu kama saa 10. Kwa hivyo ilikuwa ni hakuna kitu iliyochelewesha ambayo tuliweza kusema kwamba kwa sababu internet yetu tulikuwa nafanya vizuri, tulikuwa nafanya kazi sawa sawa, hakuna changamoto kabisa. Ni vile tu watu polling stations zilikuwa mingi, kwa hivyo hamna changamoto, hata hatukuweza kusimamisha. Tulifanya kazi tangu siku ile ilivyoingia hadi wa sasa. Kwa hivyo hakuna changamoto kabisa kabisa.